Nisema hapa exclusive kwako, kwa sababu nilishawahi kutamka nitasema kitu sikukisema sehemu yoyote. Nisema hapa exclusive kwako, kwa sababu nilishawahi kutamka nitasema kitu sikukisema sehemu yoyote. Tanzania ni mojawapo ya nchi mbili ulimwenguni zinazotengeneza organic phosphate. Nchi hizo mbili ni Tanzania na Australia, ndio zinatengeneza organic phosphate. Phosphate ni wanasema nini, ni raw material, ni mali ghafi ya kutengeneza mbolea. Mbolea, mchanganyo wote wa mbolea tunazihitaji, sijui wakina dapu, sijui wakina NPK, ya kupandia, ya kukuzia na vitu kama hivyo. Hiyo phosphate inapatikana Minjingu, na zamani kabla ya kiwanda cha Minjingu kuanza, lile eneo la kiwanda na kiwanda chenyewe kilikuwa chini ya kitu wanaita Tanzania Fertilizer Corporation. Kwa sababu ya figisu figisu za mashirika ya kimataifa, mabeberu na kwa sehemu uzembe wetu, Tanzania Fertilizer Corporation haikufanya vizuri, tukauza tukampatia Minjingu. Nashukuru sana, nilisikia hivi karibuni rais aliteua mwenyekiti wa Tanzania Fertilizer Corporation. Kitu kama mbolea ni kitu cha mkakati, ni kitu cha kufa na kupona. Kwa nini tusiende pale Minjingu tukazungumza na yule bwana wa Minjingu kwamba hivi limlima lote hili unazalisha phosphate kiasi gani, ni kiasi gani cha phosphate unatumia kutengeneza mbolea, ni kiasi gani cha phosphate unauza nje. Ni rahisi kuuza malighafi na si kutengeneza mbolea. Hilo moja. Kwa hatujafanya vya kutosha.
Okay.
Ni imani yangu na nina uhakika katika miaka hii mitano ya Mama Samia Suluhu Hassan Litafanyiwa kazi.
linaweza likafanyiwa kazi.
Mimi kama mbunge nitalisukuma kuhakikisha kwamba tusiweke mzigo mkubwa wa kuagiza mbolea kutoka nje wakati tunaweza tukaizalisha hapa hapa Tanzania.
Asante sana, asante sana.